Mimi ni Teddy Tino na hii ni Mpenja TV na tunazungumza michezo, tunazungumza maisha, tamaduni, siasa na mambo mengine mengi. Na leo hii nimekutana na mama ambaye anafanya biashara ya kuuza mboga mboga mtaani, zile za rejareja anachukua sokoni anakuja kuziuza huko. Atajitambulisha, nataka tuzungumzie naye maisha yakoje, biashara hii ikoje na vitu vingine vingi zaidi. Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama mama. Umepoa mama?
Poa.
Watu wanakutambuaje hapa na unaishi wapi?
Unaishi Tabata Magengeni.
Unaishi Tabata Magengeni. Okay, kumbe ni jirani na hapa hapa tu Mpenja TV HQ. Karibu sana. Wanakuita mama nani?
Wananiita Mama Venu.
Uko vipi?
Venu.
Bibi nani?
Bibi Venu.
Bibi Venu. Okay, sawa sawa bwana, asante sana. Bwana, hebu tuzungumze kwanza kuhusiana na hii biashara mboga hizi. Umeianza muda gani na kwako inakupatia kipato cha namna gani?
Nimeianza muda mrefu tokea afe mume wangu, niko kwenye mboga mpaka leo, naishi na wanangu, hizi mboga ndo maisha yangu.
Pole sana. Mume wako alifariki mwaka gani?
Hata sijui uzuri wake sijasoma, huu mwaka wa 13.
Muda mrefu sana. Na Mungu aliwajalia watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Na wote wapo hai mpaka leo? Ni wa kiume na wa kike ama ni
Ni wa kiume.
Okay. Wao sasa hivi wanajitegemea ama bado uko nao nyumbani?
Bado niko nao nyumbani, anaojitegemea ni mmoja.
Wana umri kati ya miaka mingapi na miaka mingapi?
Mmoja na miaka 25, huyu wa pili. Mwingine ana miaka 30, ndio hivyo kazi zake. Mwingine ana miaka wa 16.
16. Kwa hiyo huyu mwenye miaka 30 ndo yuko nyumbani ama ndo anajitegemea?
Ndio huyu anaojitegemea.
Yeye ndo anajitegemea, yuko hapa Dar ama mkoani?
Yuko hapa hapa.
Okay. Kwa hiyo sasa hii biashara hii ambayo unaifanya ndio inakuendeshea maisha yako wewe na wanao wawili ulionao nyumbani. Au wanao unanili huyu mwingine miaka 25 na yeye ana familia ama?
Na bado ninaye nyumbani.
Okay. Hebu niambie sasa, biashara hii ya mboga inakidhi mahitaji yako?
Mahitaji yangu madogo madogo inanikizi, lakini sio sana nifanyeje, kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Biashara nyingine sioni ya kusema yani nipe labda maisha, kipato hamna. Ndio maana hata nikipata 2000 3000 ya kula na wanangu ndo hivyo. Siku ndo hivyo, mwenye nyumba ondoka ondoka ondoka. Basi nitakutafutia hela, natafuta natafuta, nacheza mchezo wangu, nikipokea basi nampa maisha ndo maisha yangu.
Umeniambia unaishi hapa pa Magengeni. Umepanga chumba cha shilingi ngapi?
40,000.
Ni chumba kimoja.
Chumba na nani na varanda ya kiza.
Na varanda yake. Ndio unaishi hapo na hawa watoto wako wawili ulionao. Ni kikubwa ama ni kidogo?
Chumba vidogo vidogo viwili, kwa sababu naishi viwili, ndio hivyo.
Sasa hizi mboga huwa unazichukulia wapi?
Ilala.
Unazichukulia Ilala? Unaenda saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10 za usiku. Kwa hiyo kila siku unatoka hapa Magengeni unaenda Ilala saa 10 usiku na unapanda daladala bila shaka.
Napanda daladala.
Zina thamani ya shilingi ngapi?
Thamani yake
Mtaji wake.
20,000.
Kwa hiyo unaenda na 20,000 unaenda kuchukua. Okay. Na biashara ikoje? Ukija chukua huku huwa unazimaliza ama huwa zinalala?
Nyingine zinaisha, siku nyingine zinabaki, ndio hivyo biashara.
Kwa hiyo ukichukua shilingi 20,000 huku mtaani unakuja kutuuzia 500 500.
500.
Faida yako hapo inakuwa ni shilingi ngapi?
Nikipata 6,000, 5,000, 7,000 nashukuru, ndio hela yangu ninayopata.
Kwa wakati mwingine hiyo ndio inakuwa faida yako. Hali ya hewa kwa kipindi hiki ni imekuwa ngumu sana, hususan kipindi cha asubuhi.
Imekuwa ngumu, imekuwa ngumu sana cha biashara, hamna biashara.
Imekuwa kikwazo namna gani kwenye kazi yako? Inakukwaza namna gani katika kazi yako?
Inanikwaza sana, sasa nitafanyaje? Na mimi maisha sina, ndo umri umeenda.
Kwa hiyo hata mvua ikinyesha usiku, kwa mfano ile ya jana ambayo ilikuwa inanyesha,
Imenikuta njiani narudi nayo mpaka napata homa na inaninyeshea mpaka naumwa, nikiumwa nalala siku 3 nameza vidonge au naenda hospitali.
unaenda
Nikipata vidonge siku 3 siku 4 nimenyanyuka. Sasa ukilala sana utakula nini?
hivyo hivyo, utakula nini? Hivyo hivyo unaenda unachukua mboga unaleta huku unatembeza tena kuuza bila kuchoka, na unachoka ila huna namna.
Sina namna, sina namna.
Aisee, pole sana.
Haya, asante.
Na huyu kijana wako ambaye ana miaka 25 bado ni mwanafunzi?
Hapana, amemaliza ila hana kazi bado.
Hana kazi. Alikuwa anasoma nini? Chuo ama?
Soma chuo, shamaliza.
Alikuwa anasomea mambo nanili chuo gani ama nanili kozi gani?
Kwa vile sijui kusoma hata sielewi. Naona kama sijui ni udokta sijui ndio huo.
Ama unesi, udokta.
Ni mwanamume ni dokta.
Aisee. Amemaliza mwaka gani?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Hana kazi.
Na hajapata ajira mpaka leo. Kwa kozi aliyosomea mama bibi yangu, si angekuwa anakusaidia endapo angekuwa amepata kazi?
Lakini ndio hivyo, hamna kazi. Hajapata kazi.
Ndiyo. Kwa hiyo wewe ndo ufanye kazi ndo ukamilishe kule.
Nikawalishe watoto.
Ndiyo, ndiyo. Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
Kama 56 sijui.
66.
56.
56. Aisee. Hii kazi lakini si rafiki kwa afya yako.
Unaona najifunika shungi hivi kama Muislamu, lakini mimi sio Muislamu. Kutokana niliumwaga, nilienda hospitali ile ya Sinza ile, wakaniambia wewe juani usitembee, uvae juba. Sasa mimi juba siliwezi, ndio maana najifunika ile kanga.
Kwa hiyo kwa sababu juba huwezi, sasa inabidi ujifunike kanga.
Nilikuwa nimeugua sana kutokana na nani jua mimi halinipendi. Hii ngozi inababuka, nilikuwa najikuna hivi kama natoka unga vile.
Hii ngozi inababuka. Pole sana kwanza.
Haya, asante.
Sasa hutakiwi kutembea juani na unatembea juani. Sasa huu mtandio ambao unajitanda unakusaidia kweli sasa?
Kidogo afadhali, japo naungua ungua. Yaani ukijikunua hivi utakuta jua linaunguza kama umeingia kwenye moto.
Na matibabu yake sasa, daktari alikuambiaje?
Akanipa vidonge ndo akaniambia usitembee juani. Sasa nikamwambia kutembea juani mimi sina kazi yoyote. Nitafanya kazi gani kwenye kimvuli? Sina kazi ya kwenye kimvuli. Ikabidi niwe
Wewe unajitanda. Ushawahi kujaribu labda biashara nyingine?
hamna.
Haujawahi.
Mimi nilikuwa nataka kazi ya genge ila hela sina.
Biashara ile ya gengeni.
Naenda asubuhi nachukua mboga, nyanya, naweka, natulia sehemu moja.
Unakuja unatulia sehemu moja.
Sio kama kutembea kama hivi kwenye jua.
Ndio hivyo.
Unadhani biashara ya genge inaweza kagharimu shilingi ngapi? Ukiwa labda na shilingi ngapi hivi ukiipata maskini? Usilie mama.
Basi naondoka.
Eh?
Naondoka.
Mamangu pole, usilie mama, usilie, usilie. Pole mamangu. Najua pole mamangu, pole. Pole sana mama. Najua mama nakuelewa. Pole sana. Pole pole mamangu. Pole. Mungu yuko na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hajawahi kumkataa mpambanaji. Ipo siku Mungu atakuinua. Mungu atakuinua kupitia mtoto wako ambaye amesomea. Usikate tamaa, usiache kusali, usiache kuwaombea, usiache kumwombea mwanao ambaye nanilia mmaliza. Amesomea kozi nzuri na pengine akipata kazi inaweza ikamsaidia sana mama. Pole sana mama. Nyamaza, nyamaza mama. Najua unaumia mamangu. Pole. Pole pole. Pole mama. Najua una uchungu mwingi sana. Pole sana. Pole sana. Pole pole pole. Mungu yuko na wewe, atakusimamia. Najua umri uliofikia ulikuwa unatakiwa kupumzika, lakini wewe ndo kila kitu tena kwenye familia. Pole mamangu, pole, usilie. Ah, pole mama. Pole sana. Tumalize kidogo tu. Pole. Mboga sasa ikilala, si ndio unakuwa umepata hasara mama?
Napata hasara.
Ndio. I see. Kwa hiyo unaenda kuchukua 20,000 na hali hii ya hewa pia si nzuri. Kwa kipindi hicho na uhakika mboga hii inaweza ikawa inamalizika.
Labda kwenye saa 8 saa 7 na hapa ndo naenda kukaa chini kijiweni kule, nakaa chini nauza.
Yeah.
Ikiisha haya, sipoisha haya,
Umekunywa chai mamangu? Kwa siku unakula milo mingapi? Milo miwili. Mchana na usiku ama?
asubuhi kama hivi chai na usiku.
Asubuhi ni mchana sasa hivi ishakaribia.
Na usiku basi.
Na usiku. Jamani, pole sana mama. Mungu hawezi kukuacha bure. Mungu hawezi kumwacha mpambanaji wake.
Okay.
Lakini ukiacha tatizo hilo ambalo daktari alikuambia kwamba ni hutakiwi kutembea juani, hauna tatizo jingine? Hauna tatizo jingine kabisa.
Yaani sina.
Ndiyo, ndiyo. Tumalizie. Yule mwanao wa mwisho anasoma bila shaka. Anasoma kidato ama yuko chuo?
Yaani tuseme kidato
Yuko kidato. Yuko kidato cha ngapi?
cha 4.
Cha 4, anamaliza mwaka huu. Na maendeleo yake shule yakoje?
Hata leo ndo hivyo hivyo, kwa sababu mi sielewi, sijui kusoma, ndo hivyo.
Kwa kaka yake ndo anamsimamia ama ndo anajisimamia mwenyewe?
Wenyewe kaka zake wenyewe bado anayumba kwa maisha.
Mahitaji pia ya shule sasa unawezaje kumgharamia?
Nampa mimi asubuhi, nampa, anarudi jioni nampa 2000.
Kwa ajili ya shule.
Wenyewe
Na michango midogo midogo je?
michango natoa, lakini mwingine ndo bado nataka ianze shuleni hapa.
Mamangu pole sana. Na mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia umefika hapa. Mi naamini watu wengi watakuona, wenye moyo wataguswa na wewe, lakini pia Mungu yupo na wewe na kuombea Mungu, usiache kuwaombea wanao pia. Mungu lazima atasikia machozi yako. Mungu hajawahi kumwacha bure mpambanaji mama. Nikutakie siku njema, asante sana mama.
Haya, asante.
Sawa bwana mtazamaji, naamini Umesikiliza uhalisia wa mama huyu ambaye anaishi hapa Magengeni, Tabata. Ni maeneo ya karibu tu na hapa Mpenja TV, nyuma ya kanisa la Roma hapo. Na tumepata bahati leo ya kuzungumza naye. Ameshare experience yake ya maisha na sisi, namna ambavyo anaendesha maisha yake kupitia kuuza mboga mboga. Mimi ni Teddy Tino, hii ni Mpenja TV. Nyuma ya kamera alikuwa Ruge.